Naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Balozi Hussein Athmani Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, na naomba radhi, jana nilisema Hussein Yahya, na hii inathibitisha kwamba nilichagua mtu kwa jina na sifa, sikuwa namjua. Nilipoulizwa, huyu unamfahamu? Baba mmoja hivi nilimuona mara moja, mwingi mwingi hivi, anafanana na kijazi kijazi hivi, lakini ni sifa ndizo zilizonivuta kuliko kumjua mwenyewe. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Profesa Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, viongozi wa dini mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, leo naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndo salamu yenyewe hiyo, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo sina makubwa, nianze na kushukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimewasahau makatibu wakuu. Makatibu wakuu mpo? Hello? Sio leo. Mmekuwa wanyonge, sauti hazitoki, sio leo. Lakini inakuja. Nimshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko tena hapa leo kwa kula kiapo wale ambao wameteuliwa upya, wapya na wale wa zamani. Lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Spika kwa kunitimizia hii safu. Nilikupa kazi ya kuapisha asubuhi leo, na kushukuru sana. Ndugu zangu mawaziri kwa ujumla, nichukue fursa hii kuwapongeza tena. Niwapongeze tena kwamba tumerudi wote na mabadiliko kidogo katika kuliendesha jahazi letu. Jahazi hili, upepo uwe mwingi, upepo uwe mdogo, jahazi hili linatakiwa likate mawimbi, safari ifike. Kwa hiyo uweledi wa kukata mawimbi na safari ikifika iko kwenu. Lakini nimpongeze pia Katibu Mkuu Kiongozi kwa kuaminika kuwa katika nafasi hiyo, na hukuwa na sababu ya kutokuaminika, kwa sababu ukiwa balozi unaiwakilisha nchi yetu nje, kwa hiyo uaminifu wako uko kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo hongera sana na karibu sana. Lakini nataka nikuambie kwamba kwa nakusikiliza wakati unaongea, umeidentify tatizo ndilo coordination ndani ya serikali yetu hakuna, ni ndogo mno. Kila waziri anakamata instrument yake, hakuna ile mwingiliano, na hili nimeshalisema mara nyingi kwa mawaziri. Kwa hiyo ule ugonjwa uliouibua ndio wenyewe, na wewe ndio daktari wa yale maradhi. Nadhani utalisimamia vyema coordination iwepo ndani ya serikali. Kwa mawaziri mliohapa leo, wengine ni kiapo cha pili, wengine ni cha kwanza. Kwa hiyo kwa wale wageni, karibuni sana. Lakini kama nilivyosema jana, nimeona nifanye mabadiliko kidogo, na nimechukua wale mabingwa wa sekta nikaona niwasogeze kwenye sekta zao. Kwa mfano, Mheshimiwa Dr. Palamagamba, Profesa Dr. Palamagamba Kabudi, yeye ni bingwa wa katiba na sheria. Nikasema ngoja asimamie katiba na sheria.
Mwigulu kwa sifa zake ni mtu ananukia mafedha mafedha hivi, kwa nikaona nimsogeze kwenye fedha. Lakini Kitila naye nikamtoa kwenye uwekezaji, nikasema Mwambe ametoka kwenye uwekezaji, utakwenda kwenye uwekezaji, Kitila nampa biashara, na matumaini yangu utasimamia vizuri. Nilipata headache kidogo mambo ya nje, tukachemsha kichwa na wenzangu nilioshauriana nao, tukamwona Balozi Liberata. Balozi Liberata amekulia ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, kwa hiyo anajua kila kichochoro, kila deski analijua. Ni matumaini yangu kwamba pamoja na Balozi Mbarouk ambaye na yeye ni mbobezi kwenye hilo eneo, mtakwenda kutunyoshea mahusiano na nchi za nje. Lakini kwenye utumishi nako nikaona kakangu Mkuchika kidogo hali sio nzuri nzuri, kwa nikasema nitamtumia mimi ndani, nitafute kijana mwenye nguvu nimpe. Kwa Mchengerwa nikampa utumishi. Lakini kuna wizara ambazo nazo zilikuwa, kwa mfano ujenzi, kwa na naibu waziri mmoja, kasema kwa kazi ya ujenzi iliyokuwepo na umakini wa Chamriho, ngasa ngoja nimwongezee mtu. Nikamwongezea Waitara, nikampeleka hapo. Gekul pamoja na kwamba anatoka kule, pengine mambo ya mifugo mifugo anayajua vizuri, kasema ngoja aende kwenye michezo, akashughulike pia kuwasaidia wanawake pia kwenye michezo. Maana wanawake kwenye michezo they are doing better, hawasifiwi. Lakini wenzetu wanaume akishinda tu hata hajafika nusu fainali, kati ya goli tu huku viwanja vinagaiwa. Lakini wanawake wameleta makombe matatu nchini, hawajatajwa wala hawajaulizwa. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais alinipa mimi, sasa nakupa wewe. Nenda kasimamie kwa ujumla, lakini simamia na wale na wengine na wengine, nikaona tufanye. Lakini fakta ya pili ni kuangalia si uwiano, uwepo wa pande zote mbili za muungano. Na kwa maana hiyo katika teuzi nilizofanya nikaongeza wawili kutoka Zanzibar, Balozi Mbarouk kwa awe mambo ya nje, lakini fedha nayo ni ya muungano. Kwa hiyo nikasema Waziri Mwigulu atasaidiana na Masauni, lakini ofisi ya makamu wa rais nayo Jafo atasaidiana na Chande. Na ni matumaini yangu hizo combinations zitakwenda vizuri, na naomba mkafanye kazi vizuri. Nataka niwakumbushe jambo moja. Serikali hii ni moja tu. Wote tunafanyia kazi serikali. Sekta yoyote ambayo upo unafanyia kazi serikali moja. Na kwa maana hiyo hamna haja kugombana, kuvutana, huyu kanichukulia instrument, huyu hili ni langu sio lako. Inapotokea hivyo kuna mkanganyiko, na baada ya mabadiliko haya kaeni na muone njia nzuri ambayo mtaweza kucoordinate na muweze kwenda vizuri. Serikali hii ni moja. Kwa hiyo naomba fanyeni kazi kwa lengo moja, kwamba tunawatumikia Watanzania. Sisi ni watumishi wa Watanzania. Na nitakuwa na kipimo cha mabega. Nikiona mtu mabega yanazidi kupanda juu, najua huyo sio mtumishi. Huyo ana enjoy juu ya kiti chake. Na jambo ambalo silitarajii, natarajia mawaziri nisikie mko huko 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 kwa Watanzania, kila mmoja kwa sekta yake, baada ya bunge la katiba. Lakini kwa sasa mko kwenye bunge la katiba. Hivi na maradhi gani na katiba? Nadhani wamenipush push sana katiba katiba, lakini wasahau kidogo. Kwenye bunge la budget, tuko kwenye bunge la budget. Budget tunayoitafuta ni ya serikali. Kwa mawaziri wote lazima mweko bungeni. Mmoja amekwama na hoja, mwingine anayejua anasimama kusaidia. Wote tunatafuta bajeti ya serikali. Bila bajeti ya serikali hatutakuwa na fedha za kuendesha serikali. Kwa hiyo mawaziri wote naomba mwajibike pale bungeni. Na sio si lake bwana, mwachie bwana atajijua mwenye. Serikali ni moja. La pili, nafahamu 2025 ipo karibu, na kawaida yetu wa Sijui kama Watanzania au kote ulimwenguni, inapoingia kipindi cha pili cha rais aliyepo, watu kidogo mnakuwa mna lile na hili kuelekea mbele. Nataka kuambia acheni, twendeni tufanye kazi, hili na lile tutajua mbele. Sawa ndugu zangu, twendeni tufanye kazi. Lakini nalotaka kuambia jengine ni kwamba rekodi yako inakufata katika maisha yako. Kuna wengine wamekosa hizi nafasi kwa rekodi zao tu. Kwa hiyo rekodi yako inakufata kwenye maisha yako. Na mimi nitakuwa na jicho kubwa sana, pamoja na kwamba yameregea lakini yanaona. Nitakuwa na jicho kubwa sana kuangalia rekodi zenu na safari ya mbele yetu. Lakini nataka kuambia kila yule mwenye nia ya 2025 aache mara moja. Jengine kwenye mapato na matumizi, waziri wa fedha umepewa kigezo hapa cha trilioni 2 kwa mwezi. Tunataka trilioni 2 kwa mwezi, muende mkatanue wigo wa kodi. Lakini pia mtengeneze walipa kodi wengi zaidi. Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara. Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnao wakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu ufanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie. Baada ya kusema hayo, niwatakie Pasaka njema. Tunamaliza Pasaka lini? Jumatatu, si ndio? Easter Monday, si ndio? Pengine Jumanne tutakuja kuapishana hapa na wengine. Niwatakie kila laheri na Pasaka njema. Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako. Tukutane Jumanne.
Naam, mtazamaji wa TBC1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akikamilisha hotuba yake fupi tu ambayo imekuwa na mambo mengi sana, likiwemo swala zima la kuwataka sasa mawaziri wake ambao tayari ameshawaapisha wakiwemo vile vile manaibu waziri kufanya kazi, kwani tayari mchakato wa kuapisha umeshamalizika na serikali sasa rasmi imeshakamilika, kwa maana rais ameshapatikana, yuko hapo, ambaye ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, alikadhalika waziri mkuu Kassim Majaliwa, na baraza zima tayari limeshakamilika. Sasa kilichobaki ni kufanya kazi na kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele kimaendeleo. Vile vile amekemea kutokuwepo kwa mivutano ya hapa na pale kati ya waziri na naibu wake, katibu mkuu na naibu wake. Wayaondoe haya na badala yake waangalie mbele maslahi ya Watanzania, kwani wako pale kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Lakini kwa bunge la bajeti ambayo tayari linaendelea na vikao vyake hivi sasa hapa Dodoma, ni kwa mawaziri wote sasa kuwepo bungeni kuhakikisha kwamba wanajibu hoja hizi na zile ambazo zitaibuka ndani ya bunge hilo wakati vikao vya bunge vikiendelea. Kikubwa kilichotuleta hapa ilikuwa ni kuapishwa kwa mawaziri 8 pamoja na manaibu mawaziri 8 aliowateua jana Mheshimiwa Rais mara baada ya kufanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri, shughuli ambayo tayari imeshakamilika. Lakini vile vile alimwapisha hapa katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga ambaye yeye anachukua nafasi ya Dr. Bashiru Ali Kakuru ambaye ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote mtazamaji, ni kueleze tu yame